Ulivyoiona?
Baba, mimi yani upande wangu hapa nilipo, yani mimi cha kwanza nilitaka tu mnyama Mayele aweke, uhakika akaweka, na sasa hivi fainali mbili zinatusubiria sisi Yanga African, na sasa hivi tunataka tulichukue lile la kuu walioshindwa majirani zetu, na hili la nyumbani tunabeba mangapi hayo?
La kule
Manne, tunataka yaingie ndani kwa kilabu cha Yanga.
mawili.
Uhakika wanajua
Basa. Bana, niko na wananchi. Wananchi leo wameweza kwenda kupata matokeo kwa uzuri kabisa katika uwanja wa Liti, matokeo mengine tena. Tuzungumzie kuhusiana na mchezo jinsi ulivyokuwepo kwa dakika 90. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho umekiona kwa siku ya leo kwa wananchi?
Nimeona mechi moja bora kabisa kati ya mechi bora kati ya mechi ambazo zimewahi kuchezwa kwenye hatua ya makundi, kwenye mechi za mtoano, kwenye mechi za robo fainali na zile mechi za kujumuisha za nusu fainali. Hii ni moja kati ya mechi bora sana ambayo imepigwa hapa CCM Liti. Tumecheza mchezo mgumu sana, mchezo ambao umekuja kuamua matokeo mwishoni. Unapoambua mchezo ni wa nusu fainali, nusu fainali haiwezi kuwa nyepesi, nusu fainali huwa inakuwa ngumu. Matokeo unayapata kwa dakika zote 90, lakini bado mpinzani anaonyesha kwamba anaweza kukurudishia goli na ana uwezo wa kupata matokeo. Lakini si kwetu tumezoea hali hii kwamba mpira uishi mpaka uishe. Yaani ukisikia umeifunga Yanga au umetoa sare na Yanga, mpaka yule refa ambaye yuko katikati ya kiwanja amalize mchezo. Kama hajamaliza mchezo, basi ujue Yanga itakuadhibu muda wote. Ndio kama hiki kilichotokea leo Singida. Singida Big Star wamejiandaa vizuri, wamepata muda mrefu wa kujiandaa kucheza mchezo dhidi ya Young Africans. Sisi hatukupata nafasi hiyo, tumetoka kwenye nusu fainali, hatujapata hata nafasi ya kufanya mazoezi hata kwa siku mbili, walau siku mbili. Tumefanya mazoezi kwa siku moja tu ya Jumamosi, lakini wachezaji wanaonyesha uwanaume, udume, wanaonyesha ukubwa wao. Dakika 90 zimeamua kuwaua Singida na tumewaua Singida katika kiwanja chao cha nyumbani. Ratiba ilipangwa tungekutana na timu nyingine, lakini imekuwa bahati nzuri tumekutana na wao wakiwa kwenye kiwanja chao cha nyumbani. Lakini cha ajabu ni kwamba kwenye kiwanja chao cha nyumbani tumekuwa bora sisi kuliko wao. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumeondoka na alama tatu, sisi tunashangilia.
Cha mwisho kabisa ambacho nataka nikuulize kwa siku ya leo, jinsi mechi ulivyoiangalia kuelekea mechi ya fainali ambayo itapigwa, tunaanza Dar es Salaam Young Africans tarehe 28. Kwa jinsi kikosi chako jinsi ulivyokiangalia, tunasema kikosi cha pili, una matumaini gani kuelekea mechi?
Always wachezaji, useme ni kikosi cha pili, wachezaji wote ambao wamecheza leo ni wale wale ambao wanatokea matokeo mara zote, ndio hao wametokea ligi kuu Tanzania bara baada ya rotation nyingi. Sisi kikosi chetu kinafanya rotation, kuna muda anacheza huyu anacheza huyu, na haswa katika mwezi huu lazima rotation itakuwa kubwa. Niliwaambia mashabiki wenzangu, tulikuwa tumekaa jukwani, nikawaambia kwamba kweli tunahitaji matokeo, tumesafiri kutoka mbali, lakini lazima tuangalie mwezi huu ukoje, tunahitaji nini. Hapa leo tunazungumza ni Jumapili, lakini Jumapili ijayo ndani ya siku 7 tuna mechi ya fainali ya Confederation Cup, mashindano ya CAF. Kwa hiyo unazingatia kwamba wachezaji ambao wanacheza leo ndio hao hao ambao wataenda kutumikia mechi ya fainali.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tupiganie jasho la dakika zote 90 za hapa na za kule. Mechi itakuwa ngumu kwa kiasi gani, lakini muhimu tumepata alama zisi za kuingia fainali ya kwenda Tanga. Wako madunduka ambao walishafeli kwenye mashindano yote, walibakiza mchezo kama huu wa kuamua wao kwenda kwenye fainali ya Tanga na wakashindwa, lakini sisi kwetu tumefanikiwa. Nini tunafanikiwa? Tuna kocha mzuri, tuna uongozi mzuri ambao wanajua kucheza mechi baada ya mechi. Kwa hiyo waliocheza leo usiwaite kikosi cha pili, waite wachezaji wa Yanga ambao wamelipigania jasho halali la mashabiki wa Yanga ambao wanaamini wametoka katika kila pande ya dunia kuja kuishangilia Yanga leo.
uhakika wana Yanga
Sisi tumeshangilia leo, tumeshapata matokeo, tunaangalia mchezo ujao.
Baza.
Yaani wachezaji wetu si asante brother. Wachezaji wetu tunao na tunao tena, na haijaisha mpaka ishe.
mpaka iishe.
Tumalize kule, tuende Algeria tukamalizane nao, alafu tukimaliza
Baba, tunataka tukusanye yote.
sisi tutapewa zawadi ya ndege. Kwa hiyo sisi tunasubiri nini?
Basa.
Tunachosubiri ni furaha tu ya kuchukua makombe.
Basa, mshukuru sana.